Wanafanya real jobs, real jobs, like you have to sweat. Lazima utokwe na jasho, lazima uchoke kuhakikisha kuwa unapata labda mipato yako. Lakini wa saizi wanakuambia you don't have to work hard, you have to work smart.
True. Unajua, I feel like yani watu huwa tunajisaulisha kwa kila siku zinavyoenda, yani dunia inazidi kubadilika.
Naam.
Yani let's say zamani ilikuwa watu wakitaka kuandika kuna ile typewriter, lakini sasa hivi tuna computer, yani vitu vinakuja vikiboreka.
Naam.
Yeah. Yani sijui hata nikueleze vipi, but si kama ni watu wavivu, but yani wanafikiria namna gani watafanya kazi yao kwa haraka na bila kutumia nguvu nyingi. That is the generation now.
Okay. Bali na hiyo pia Gen Z ni generation, Gen Z na Alpha pamoja ni generation ambayo nimekuambia ni wakaidi. Hawana limitations, unaelewa? Ku explain kwao kwa mfano kwa maswala tofauti tofauti might come out as rude. Unaelewa? They don't have limits in terms of kwa mfano wanazungumza na nani, umeelewa? Kuna wengi ambao wanahofu kuwa ni internet inawaharibu. Hizi internet ambazo wao wanaona ndo ubunifu, ndo kujiendeleza, at the same time inaharibu wengi wao kwa hii generation, wale ambao hawajui kutumia hizi mitandao in the right manner. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
But as much as we want to take it kwamba ni like mtu ambaye ana speak their mind. Unaelewa? Mimi na wewe ni tofauti. Mimi ni millennial, kuna yale maadili ambayo nilifundishwa, huwezi kwa mfano to speak your thoughts to someone ambaye ni mkubwa wako. Lakini hii Generation Z na Generation Alpha wao wanajua they have to speak their mind. Wewe umewaambia kama ulivyotuambia hapo awali, hii ni kalamu, isalie kuwa kalamu, kwa sababu mimi ni mama yako, mimi ni baba yako, mimi ni mkubwa wako. Nikikwambia hii ni kalamu, don't even try to argue about it. Umeelewa?
Nimeelewa, lakini sasa ngoja nikwambie. Unajua kuna utofauti kati ya mtoto who is rebellious na mtoto who is curious. Mtoto ambaye ni curious atakuwa anakuuliza kwa nini umesema hii ni kalamu, kwa nini tusingeipa jina jingine? But a person who's rebellious, yani hata kuuliza in a good way. Na yani kuna utofauti kati ya kuwa curious na ukaidi. Na yani nadhani unanifahamu, ushanielewa. And also kuzungumzia mambo ya social media, I feel like generation yetu ya hivi sasa ina play a major role in creating awareness kutumia hizi social media platforms. Kwa sababu sasa hivi tukianza kuhesabu maswala ambayo wameweza ku raise awareness on ni mengi sana. Yani yamefungua, yani wana raise issues that are very critical na ambayo yanafungua watu macho in the society. Yani hicho ni kitu ambacho nimependa from this generation. Yeah. Yani tofauti na generation ya millennials ambayo okay, mambo ya Palestine na Israel. Of course wameyasikia and everything, lakini wao wanabaki kusema inshallah tutatia katika maombi, of which maombi pia is actually a very nice thing. Lakini Generation Z, they took the step ya kuwa haya mambo wana repost kwenye social media, wanaandika stories, wana publish, and through that sasa watu wamepata kuona yani mambo in a different perspective, yani wanapata now the real insight ya what is actually happening in Palestine. Waliamua wakafanya demonstrations. Sasa hivi kuna hizi trending videos kama watu wameona in TikTok ya jinsi gani huko wanafunzi nchi za nje wana demonstrate, wana change majina ya cities, sasa wana plaster majina ya
Pale kwa university.
Kwa universities,
Kwa mfano zile buildings fulani, labda class fulani huwa inafanyika hapa, wamebadilisha completely zile majina, wanaipatia majina ya sehemu tofauti tofauti ya Palestina ili wasiweze kusahaulika. Bila shaka hilo it's something to be praised. Bila shaka wale wanafunzi yale ambayo wameweza kufanya hivi sasa imewatia hofu wale viongozi more than even in the past. Wakati ambapo watu wengi walijaribu kukataa labda biashara fulani, sijui kama unakumbuka kulikuwa na campaign fulani sisi millennials tulijaribu na watu wazima ambapo unasema you're protesting against a certain product utaitumia.
Hizo boycotting.
Yes. Wakati ambapo tulikuwa tunajaribu kuboycott, it's not as impactful Kama hii ya saa hizi, hii ya universities imewatetemesha sana, imewatia hofu viongozi tofauti tofauti wa different countries, unaelewa?
As now.
So as much as tunasema kwa mfano Generation Z na Alpha ya kwamba ni watu ambao hawafai kupatiwa a lot of attention, at the same time look what they are doing now.
Yani, I feel like
Ni watu ambao sisi mimi kama Ramla Abdi, every day, as much as I post about Palestine, nitapost about Palestine, lakini it's not as impactful as what these university students are doing. Na cha kushangaza ni kuwa si watoto Waislamu peke yake, si watoto Waislamu peke yake.
Kweli, kweli, yeah. Yani ngoja nikwambie kitu. Unaona this generation, I feel like ni generation ambayo watu wazima ama the older generations inawapiga vita sana.
Naam.
But lakini tukija kuangalia ni generation ambayo yani inakuja na vitu vipya, fikra mpya, inabadilisha vitu in a positive way. Yani kama sasa hivi, let's say tukio li happen hapo nje, millennials wanaweza wakasubiri news reporters wafike wachukue videos, lakini Generation Z kila mtu anatoa simu, kila mtu anachukua video, wana post, wana hashtag, wana repost.
Bas.
Yani because of them tunapata news kwa wakati, tunapata kujua why this happened.
True news. True news, news ambazo haziko biased, kwa sababu sisi as institutions, kwa mfano kama radio, kama TV and all that, tuko na limitations. Lazima tuko na cap fulani ya kuhakikisha kuwa we can't go above and beyond. Kuna vitu ambazo tunaweza kureport, kuna vitu ambazo hatuwezi kureport depending on the media institution, unaelewa? For over a decade, you can say, kunazo hizi international media ambazo zimekuwa biased. Kuna zile vitu ama habari ambazo wanaweza report na kuna zile hawezi kureport.
Kweli.
If it wasn't for mtandao wa TikTok, let's just be honest with each other, kama si mtandao wa TikTok, je, watu wangejua ile dhulma ambayo Wapalestina wamekuwa waki Hawangejua.
Wasingejua. Acha nikupe, let me give you an example. Unaona some months ago kulikuwa kuna hii trial ya South Africa imeipeleka Israel in ICJ. Hizi international media platforms zote, the time ambayo South African team ilikuwa ina air out the grievances na kilichowapeleka mahakamani, believe me, hakuna international media house ambayo ili broadcast that. But the moment walipewa the chance ya kujirepresent hii team ya Israel, hapo sasa ndo media houses, international media houses Zikajitokeza.
zikajitokeza kwa sababu ya aibu.
Lakini sasa tumepata kujua what actually happened ndani ya hiyo mahakama. Kwa sababu gani? Generation Z. Yes. Videos, reposting na vitu kama hivyo. Yani the way wanachukulia internet ama let's say TikTok, na of which wazazi wengi wanaipiga
Wanaipiga vita sana. Kunao wale ambao wanasema TikTok ndio imeharibu watoto, Facebook ndio imeharibu watoto, but at the end of the day kila kitu inaweza haribu mtoto wako as long as hauna ile guidelines. Unaelewa?
Yeah.
Umwelezee hapa ndo unaweza kuingia, hapa huwezi kuingia, hapo ndo itaharibu huyu mtoto. But otherwise I think hizi platforms actually educate more than spoil these kids.
True. Yani nitarudi tena kwenye ile ile point. Lazima tujue kutofautisha between a curious kid and a rebellious kid. A curious kid utampea guidelines. Mama, ukienda Instagram, don't do this. Atakuuliza kwa nini mama and stuff like that, utamwelezea, then she'll be fine. But a rebellious kid utamwambia, atachoose tu kufanya kwa sababu yeye mwenyewe ameamua, yani mtoto mkaidi. But a curious kid ukishamfahamisha, yani yeye yake tu ni maswali, so if I do this, this will happen. Yeah.
Kwa upande mwingine wanasema kuwa Generation Z na hii Alpha ni watu ambao wamekataa kufanya kazi. Wana believe kuwa wanaweza kaa nyumbani the whole day, they will earn without actually going to work. What do you think about that?
Okay, si watu wavivu. Unajua sasa hivi this generation, yani kuna vitu vipya that I feel like I learn every day and yani inanifurahisha sana. Mi zamani nilikuwa sijui that unaweza ukawa una earn through yani mtu anakulipa. Let's say kama I'm a writer, kuna watu huku nje, mwandishi, yeah, inaitwa freelancing, mpaka kuna applications siku hizi.
Mwandishi.
So unaingia hapo ndani, unaandika CV yako, ama kama let's say you have a degree in what, we kazi yako uko nyumbani, as long as you have a laptop, Unapata zile kazi mtu anakwambia write for me this and stuff like that, ama nifanyie hichi na hichi na hichi, na wanalipwa. That's working smart, not working hard.
Okay.
Yes.
Lakini at the same time these people, hiyo it's good umeniambia about write ups. Kuna wanafunzi ambao wanatumia hizi fedha kulipa watu wengine ama wanafunzi wengine kuwafanyia kwa mfano kama assignment zao. Kweli ama uongo?
Kweli, eh?
Unapata assignment, wewe umepeleka, wewe kama mzazi umepeleka mtoto wako shule. Unajua vizuri sana anachapa zile ma A vizuri sana, lakini si kazi yake. Kwa sababu yeye ana hela, anamlipa yule ana hela kuhakikisha kuwa kazi yake inafanyika. Is that working smart?
Okay, that is not working smart. Lakini nataka kutetea hii group, yani hii group nyingine.
Ndio nasema, ndio inakuja pale kwa Generation Z. Si wachapakazi. Sisi tulikuwa tunasoma vitabu. Si kama nyinyi Adila. Sisi tulikuwa tunasoma books and books. Unaelewa? Sasa wao kwa sababu ya hizi platforms ambazo zimejitokeza hivi sasa, wanaona kuwa yes, I can attend school but for social purposes. Unaelewa? Anaenda shule for social purposes, lakini assignment yake Adila yuko, she's very bright. Huyu atanifanyia kazi yangu.
Okay, that's true. That's true.
So obviously iko na negative yake na positive yake at the same time. Lakini je, unakubaliana na hii kauli kuwa mtandao hivi sasa inaharibu vijana kushinda kuwajenga?
Currently, I'll say no.
Yes.
Yes. Because kuongea kweli, I feel like through social media platforms kama vile TikTok na Instagram, hawa vijana ambao hawana pesa enough ya kufungua duka, maduka and stuff like that, utakuta wanapost biashara zao in TikTok. Utakuta nowadays napenda kusema blogging ama sijui bloggers, yeah? Sasa there is where you'll actually get real news, unfiltered news. Utakuja kujua kitu hichi kilifanyika in this way, because we all understand media houses ziko na protocols and stuff like that, yeah. So I feel like this generation inajua how to use social media and the internet vizuri kwa benefit. Yes. Even though iko na madhara hatukatai, lakini iko na a lot of benefits. Yes.
Okay. Mpenzi msikilizaji, unaweza kujumuika nasi katika kipindi cha Jukwaa la Vijana, ambapo siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na Gen Z generation, Alpha generation na mitandao. Je, wewe kama mzazi pale nyumbani unakubaliana na Adila hapa ambaye amebaki pale ama amesalia kusema kuwa hii internet inasaidia sana vijana in terms of kupata kazi, in terms of kujua mingi. Wewe kama pia vile vile kusoma, kwa sababu amesema nyinyi hamwambiwi mkakubali, lazima mfanye research yenu ya kutosha ili kuhakikisha kuwa unaelewa jambo fulani zaidi.
In fact hata kusoma. Yes, yes.
Bila shaka wasiliana nasi kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Je, wadhania kuwa hii internet inaharibu ama inafaidi? Sema nasi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nipongeze kipindi.
Shukran sana. Nani mwenzetu?
Nasalimia mgeni wetu hapo.
Umesalimiwa?
Oh, wa alaikum salam.
Na sasa nilikuwa nauliza swali kuhusu hiyo mtandao wazi.
Naam.
Tuseme huwa mimi I'm not smart kwa mtandao, but mimi naona ile madhara inaleta kwa kizazi ya sasa, inaleta madhara makubwa. Na wale majority ya vijana wale wanatumia kwa njia sawa ni wachache. Lakini mimi naona wengi wao wale wanatumia imewaletea madhara, wanatumia yani iko vitu ajabu ajabu sana. Sasa mimi nilikuwa nauliza pia kina kitu. Mimi husikianga hii mtandao inaitwa TikTok.
TikTok.
Hii TikTok ni fununu nimesikia, bahati sina uhakika, yani ni kama ina uhusiano na hii maneno ya Kiilluminati vipi, yani sijajua vizuri. Mimi nataka kujua tu, yani inahusika kweli na hii maneno ya ushirikina kama Kiilluminati, mtandao wa TikTok vile ninavyosikia mimi.
Shukran sana. Nani mwenzetu? Ehe. Umesikia Adila?
Nimesikia swali hilo.
Ehe. Anauliza kama inahusiana na Illuminati. Makubwa hayo. Lakini pia yeye anahoji kuwa Mitandao ina madhara zaidi kuliko ile faida. Anasema vijana wachache sana ndo wanatumia mitandao bila shaka in the right way. Wengi wao ni wale ambao wamekuwa exposed to a lot of damage. Watoto wengi wako damaged hivi sasa.
Mimi ningependa kusema that I feel like lazima kama bado wazazi, walezi, guardians, you must talk to watoto wako.
Naam.
You get? Yani lazima uwaelimishe, yani iwe something that ni ya every day, every day. Even though our generation ni watu ambao huwa wanachoka sana with the same talks, but believe me, huwa ina stick into people's minds. Wanajua, yani through ile constant kuongelesha na kuwarekebisha, you'll see changes. Yani hapo lazima utaona mabadiliko. Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ramla binti Abdi, shukran sana kwa kipindi bomba sana, mashallah.
Shukran sana pia wewe.
Dada yetu Adila, mashallah, anajieleza kwa ufasaha, kwa uweledi, umahiri wa hali ya juu.
Said. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri,
Amin.
Amin.
awashukishie nyote wawili neema kubwa kubwa inshallah.
Amin.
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 Sasa namuuliza ukhti Adila,
Naam.
Naam.
katika hikma ya mitandao tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua yatakuja mambo kama haya mitandao. Kwa hivyo kwa maswahaba wakafundishwa adabu ya kuamiliana njiani. Watu wakikaa katika vikao wakae katika vikao vya kheri na vyenye mafunzo. Kwa hivyo kama vijana wa Kiislamu, ukiingia katika mtandao utumie katika njia ya kheri, na ukiona jambo lolote ni baya, ni la kuchukiza, haufai kusambaza kwa wengine, maana inakuwa ni madhambi makubwa sana. Sasa namuuliza Ukhti Adila, hawa vijana wa kisasa, vijana ambao wamebobea, nini kinachowaponza katika mitandao? Mbali na mitandao kuwa na kheri yao, kwa nini wengine wanakuwa wakaidi, wanaitumia mitandao kwa njia isiyofaa? Kisha namuuliza tena kwa elimu yake, je, huu ukaidi, huu utundu uko katika hormones kutoka kwa wazazi wao, ama ni malezi, ama nini kinafanya mtu anaboronga anakuwa hana faida katika jamii? Nataka kidogo ajaribu kutofautisha mtoto wa 1970 80, alafu achukue mtoto wa kuanzia 90 kuendelea mpaka sasa, ataona kuna tofauti kubwa, alafu aniambie maradhi ni nini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh wetu. Time yako.
Okay. Nimesikia swali lake la kwanza. Kinachowaponza ni nini? Okay. Peer pressure. Peer pressure na also, what is the word? Yani westernization.
Naam.
Yani hilo ni jambo ambalo linatukumba vijana wengi.
Itabidi ni kuambia uandike maswali yako chini tuzidi kupokea simu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, okay.
IQRA FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramla Abdi,
Bin Jumaa, karibu sana.
asante na Adila hapo. Mwenyezi Mungu amjaze kula kheri
Amin thumma amin.
Amin.
na neema na understanding ya hali ya juu na wisdom Allah
Inshallah. Amin.
Amin.
alomjalia nayo.
Amin thumma amin.
Amin. Amin.
Nafurahi sana kusikia vijana wetu kama hawa, mashallah, alhamdulillah, wanaweza kuja na wakatupa faida ambazo zinapatikana katika mtandao na neema kubwa, na akatuweza kutueleza hapo mwanzo ukaidi na yule ambaye ni curious, yule ambaye anataka kujua na yule ambaye ni tofauti na yule ni mkaidi ambaye hataki kujua.
Bila shaka. Kabisa. Yes.
Hawa ni watu wawili tofauti.
Kabisa.
Na mimi namshukuru ndugu yangu pia mhubiri kwa masuala yake mazuri, inshallah pia tutategea kunini. Lakini mimi kwa kuunga mashallah dadangu Adila na kwa kufurahi sana kwa yale ambayo amezungumza, ni pale Mwenyezi Mungu anasema mtoto anapozaliwa Ni fitra, sio?
Naam. Mhm.
Yule mtoto akiwachwa vile alivyozaliwa, basi atakuwa akiwa anamjua Mwenyezi Mungu wa haki ni yupi.
Mhm.
Lakini yule mtoto akichukuliwa na wazazi wakianza kumjulisha, ambao sasa ndio wanaingiza katika hii ulimwengu kuoneshwa, na nafikiria huku nyuma ilichezeshwa kaseti kama hii katika Iqra, ambao ni Wakristo na hawa nini Mayahudi, huo mtoto atakuwa ni mwenye kupotea, kwa sababu atajulishwa mambo ya dunia kushinda kumjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Naam. Naam.
Ya nini mimi ni kwa nini mimi nizungumze hivi?
Mhm.
Ukiangalia huu mtandao, mashallah, alhamdulillah, kama dada yetu vile Adila anazungumza, ni katika wakati pia wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama hatukupata hizi habari za kutangazwa kutokeamana na nini hivi wanavyotueleza, hatungejua nini kuhusiana na mbingu, nini peponi, alivyotembezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungejuaje habari ambazo ziko sasa hivi?
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo angalia, ukija kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, ndio Adila alikuwa anazungumzia mtume kama Ibrahim
Mhm. Naam.
alizaliwa na wazazi wake, lakini alilelewa na ankoli yake katika nyumba ambayo inaabudu masanamu na inatengezwa masanamu.
Naam. Mhm.
Ibrahim kwa kuwezeshwa na kujaliwa na Mwenyezi Mungu fahamu na wisdom, akakuwa anajiuliza maswali mengi sana.
Mhm. Mhm.
Hii sanamu haili, hii sanamu haizungumzi, hii sanamu ikipigwa na upepo huanguka, haiwezi kujisaidia.
Mhm.
Vipi watu wazima wetu hawa wanaabudu na kulia na kuitaka usaidizi?
Mhm.
Hii ingia akilini kweli?
Haiwezi.
Akakuwa na questions.
Mhm.
Vipi? Akakuwa anaileta sasa kama vile Adila anatueleza, ndivyo watu wakaanza kumletea balaa.
Mhm. Mhm.
Nini ankoli yake huyu ndio mzazi nini Azar, akakuwa ni wa kumwambia kama wewe huwezi basi uondoke, kama tutakupiga mawe. Angalia, badala ya kutaka ilmu kufahamu, wao sasa wanamtenga, wanamchukua ule mtoto ni kama nani, mtoto mjeuri.
Mm.
Ushaona? Sasa ndio wazazi wengine wakiona mtoto anauliza maswali wanafikiria huyu mtoto ni mjeuri, lakini hawaangalii huyu mtoto aweza kuwa kama Ibrahim, aweza kuletea elimu, ngoja nisikize nifahamu.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Ushaona?
Mm.
Angalia Ashabul Kahf, kila leo sisi tunaambiwa tusome katika Suratul Kahf.
Mhm.
Walitoroka kutoka kwa mfalme na mji wa mfalme. Sababu yake ilikuwa nini? Walijiuliza, je, hii jamii inamwamini Allah?
Mhm.
Hakika haya wanayofanya ni ya sawa sawa?
Mhm.
Wale ilibidi wahame waende zao kujificha pangoni. Mwenyezi Mungu akasema, na tutawatangaza na nyinyi kwa umma ambao sisi tuko na kina nini Adila. Ndio hii Generation Z inavyofanya sasa hivi, inatuletea habari za kuonesha kuwa sisi hatujamjulisha Mwenyezi Mungu kwa hawa jamii ambao wanafanya hivi, hatujawajulisha jamii kwa hawa wakaidi wanaotumia mtandao katika njia ovu na njia mbaya.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Unaona, kudanganya kwa Waislamu ni hivi, sijui Hamas wamefanya hivi, all those lies.
Naam. Mm. Mm. Mm.
But these kids, they bring the truth about what is happening with the Jewish people.
On the ground.
Yes.
Yes, yes.
Now, is it bad for us actually to support this kind of initiative?
No.
No, no, no.
Hii ndio kitu mimi nauliza kwa mashehe wetu wale wanatusikiza, na kuipatia mpao mbele na platform ya kina Adila yale ambayo wanafanya.
Mm. Mhm. Naam.
Waangalie, je, hawa masahaba waliokuwa nyuma. Angalia Ibrahim amepewa cheo gani katika mitume tano, daraja ya juu, eh?
Naam. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Sasa hizi ndizo ambazo ni sifa ambazo mashallah, alhamdulillah, mimi ningependa kuchangia, sio nyingi kuzungumza, lakini mimi naona hawa watoto wanafanya yale ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya, yale ambayo Nabii Ibrahim alayhi salam alifanya, yale ambayo wale watoto wa Surat Kahf waliofanya, ushaona, na masahaba wengine wengi na mitume wengi wengine wengi pia walichangia katika khairi hizo.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo it's bravo, mashallah, alhamdulillah, we support you, we are so happy about it.
Naam. Mhm.
Inshallah tutangaziwe zaidi tuweze kupata ufahamu na tuweze kusikiza watoto wetu majumbani wanapotuzungumzia, tusiwaone ni wajeuri ama tuwaone kwa hawa watoto ni wakaidi.
Mhm. Naam. Mhm.
Tuangalie, je, tumewaelekeza kweli Kutufahamisha Mwenyezi Mungu ni nani. Huyu mtoto ananielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ama ananiondoa kunifitinisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Bin Juma. Kwako Adila.
Okay. Nitajibu lile swali la kwanza.
Naam, ya Sheikh Ramadhan Mbwana.
Yes. Okay. Yani I feel like tatizo ambayo, okay, I feel like kinachotukumba vijana ni peer pressure na haya mambo ya westernization. Na ndio maana utakuta yani watu wanatumia social media in a bad way. Yani kuna, okay, so peer pressure na westernization. Peer pressure ni ile pressure ambayo inatokana na vijana tukishaona, let's say something is trending kwenye hii mitandao ya TikTok ama Instagram.
Naam. Naam.
So kuna ile pressure ya we pia si ufanye, alofanya huyu si na miaka 20 ama na miaka 21, we pia si uko hiyo age gap, we pia unaweza ukafanya. So hicho ni kitu ambacho kinakuja kinatuharibu. And utakuta pia pressure kwenye mambo kama ya mihadarati, yani ya mambo ya maasia, ndio utakuta kuna peer pressure. And also westernization. Westernization ni ile yani hamu ya kutaka kuji westernize na mambo ya kizungu. Okay, let's say sisi dress code yetu ni nguo ndefu and stuff like that. But because yani utakuta mtu is in social media ataona okay, huyu amevaa something short na anakaa smart, anapata attention.
Ndio anakaa smart, anapata attention.
Si mimi pia naweza nikavaa kama hivyo. Yani those are the things ambazo zinatufanya yani tunatoka katika mstari wa kutumia social media vizuri, then tunatumia vibaya. And okay, aliniuliza kama naweza nikaona kama kuna utofauti katika watoto waliozaliwa miaka ya 70, 80, 90 na 2000. Kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu waliozaliwa hiyo age ya 70 na 80 I believe ni wazazi wetu. And then kuna hapa wa 90 ambao sasa ndio our sisters and everything, alafu kuna sisi wa 2000. Kuna utofauti because the way mimi I respond to vitu ama the way watu ambao sisi tumezaliwa katika miaka ya 2000. Okay, naweza nikaambiwa tunaweza tukawa tunafundishwa in class. Unaweza ukakuta will raise questions, mtu atafikiri we are being rude ama yani tunataka kumfanya aonekane hajui, but in reality tunataka tu better understanding of the matters.
Unataka better understanding. Yes.
Yani na I feel like kwa sababu ambao wanatufundisha ni wale sasa ambao ni different generation, na wao wana zile itikadi ya kuwa sisi katika generation yetu
It worked. Ilifanyika na ilikuwa sawa.
Na ilikuwa sawa. So
Kwa nini mkuje kubadilisha?
Hawataki ku-evolve na venye sasa generation zinaenda ziki-evolve. Kama vile nilivyokupa example ya ile typewriter. Hatutakaa miaka yote tutumie typewriter. Ilikuja typewriter, saizi zimekuja hizi computers, na as tukiendelea kuna vitu vingi vinakuja. Right now we have artificial intelligence ambayo ina take up spaces ya vitu vingi sana. I believe watu wanajua artificial intelligence nini, hizi AI. AI sasa hivi inaweza ikakufanyia, let's say, equations in any, unaweza ukaiuliza maswali, unaweza ukaiprogram ikufanyie vipindi and stuff like that.
Unaiuliza
You understand? Dunia inaenda ikibadilika. And I feel like inabidi sasa sisi tukubali, because the times ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam things were different. Ikaja time ya masahaba things were different, ikaja time zetu things are different. And inshallah dunia ikiendelea kuevolve mambo yatazidi kuwa tofauti. Yeah. And also akameniuliza kuwa like how can we make sure that okay.
Dakika moja, pole kukata kauli. Tupokee simu ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Hello.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Nirudi tena kwa dakika moja tu, nauliza dada yetu hapo. Hii vile tumesema hii mtandawazi na vile vijana, na unakuta mimi hasa swali yangu mimi nauliza kwa mtandao kuhusu hizi picha chafu. Leo unaona vijana wengi sana, hata si vijana, watu wazima, imewaathiri sana. Na saa imetolewa mbalimbali kwa jukwaa tofauti tofauti, masheikh wa dini wamezungumzia hii maneno, lakini bado tu ukiona vijana wameathirika na hii kitu na ipo kwa mtandao, Hii kitu nadhani umeelewa nini nazungumza kuhusu nini?
Naam, naam.
Kuhusu picha chafu ambayo inapatikana katika mtandao wake. Yaani imeathiri watu pakubwa sana, mpaka watu wengine mpaka sasa hivi wako medication. Je, dada yetu atatoa nasaha vipi? Salamu
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana. Bila shaka kile ambacho anazungumzia Adila nikidhani ni kuwa
Nimemwelewa. Nataka nimpe mfano sasa. I understand kama society tushafanya mengi kuzungumza, watu wazima, masheikh, yani kila mtu amezungumzia hilo jambo, but hakuna progress. Let me say. Ningependa kusema kuwa kuna vitu vingine they are beyond us. And beyond us ni kuwa yani inabidi sasa tuombe msaada to different people. Yani nikimaanisha people nasema kama vile serikali. Kwa sababu unaona hizi nchi za Middle East, fanya research hata sasa hivi Google. Ukiangalia ukigoogle walishapitisha sheria ya kuwa hizo sites hauwezi ukazi access the moment uko in their country. Unless you're out of their country ndio unaweza sasa uka access hizo sites. But you understand sisi we were a secular state. So for us yani tupitishe vitu kama hivyo it will take actually a very long time.
Ni ngumu. Ni ngumu.
So that's why nasema kuna vitu vingine it's actually beyond us. Yani si kama vile vitu haviwezi vikafanyika, vinaweza vikafanyika, lakini the process ni refu na inabidi tuwe tuna watu ambao hawatachoka, watu ambao wenye msimamo ndio wasimamie such a process ili tupate kuja kuona there is progress and there is a change. But hilo ni swala ambalo actually linaweza likatukomea if as a Muslim society tukiamua that hatutaki hichi and tuanze sasa ku take the necessary measures kama kwenda makotini tuongeleshe kama they can process such bills and stuff like that. It's actually possible because nimeona from hizi Middle East and Islamic states venye wamefanya. Yeah.
Lakini umesema kuna jambo ambalo umesema kwamba tumeizungumzia, mashehe wameizungumzia, but wameizungumzia ya kutosha? Kwa sababu unajua binadamu siku zote ni kama mtoto mdogo, usipomkumbusha haifanyi. Umeelewa?
True. Yeah.
Ni watu ni waja alhamdulillah, watu wa kusahau haraka. Kunao wale wataelewa na watastick pale, lakini kuna wale wataipuuzilia. But over time ukishinda ukisisitiza jambo fulani katika hafla tofauti tofauti, katika labda congregation, Juma prayers, mambo kama hayo yakiongelewa, kwa sababu wale ambao tunategemea hivi sasa ni hii Gen Z na hii Alpha generation, ambapo kutakuwa na hizi generation mbali mbali ambazo zitakuja in future.
Congregations kama Juma prayers,
Tusipoanza saa hizi kuzungumzia maswala tofauti tofauti, kama katika kipindi cha Kikotoo cha Iqra leo tulikuwa tunazungumzia swala la maslaha, kusuluhisha mambo tofauti tofauti bila kuenda kule juu, lakini mambo ambayo yako very sensitive kwa familia kwa mfano, ambapo kuna mtu kwa mfano amedhulumiwa, unaelewa, watu wanaamua kuwa hawataisuluhisha kule mbele, wataifanya tu pale ndani. Nakupatia tu example, unaelewa. So maswala kama hayo kama LGBTQ tusipoizungumzia sisi kama Waislamu leo, kesho tutakuwa wenye kuathirika sisi plus the whole generation.
Yeah, the future generation pia zitakuja zikute the same same problem, wajikute hapo ndani kwenye hiyo matatizo and they'll also be affected.
Yes, so in my opinion, mitandao si it's not a bad platform. Unaelewa? Inasaidia wengi in terms of biashara, in terms of kujua mambo tofauti tofauti, na inatuendeleza pia vile vile. Lakini isipotumiwa, kama hatutapatiwa nasaha ya kutosha sisi kama Waislamu, tusipopatiwa nasaha ya kutosha, tusipoleta platform kama hizi kuzungumzia maswala kama haya na tahadhari ambazo tunafaa kuzichukua, then we are not doing anything, Adila.
True.
Yeah. So dakika zikiwa ni 3 tu zimesalia kabla kutimia saa 6, nasaha yako ya mwisho, Adila.
My last point ilikuwa nizungumzie constantly talking to the youth and reminders. Unaona kama hivi tuko mavyuoni, right? Yani ingekuwa better kwa sababu huko vyuoni pia kuna hizi Muslim organizations and stuff like that.
Naam.
I am yet to see mashekh, maustadha wakijitolea. Kuna ambao wanajitolea, bismillah mashallah, wanakuja wanazungumza na watu and stuff like that. But we want more, tunataka zaidi. Yani lazima kuwe kuna ile constant reminder. Ni kama vile unamwambia mtoto wako, mama swali, mama swali, mama swali, ama give charity, give charity. Yani ile it will stick with someone at the end of the day. So lazima kuna ile constantly talking to us and reminding us. And of which hiyo ita happen kama Sasa the society Watazungumza na watakuwa ready kuvolunteer kuja sasa kutake those spaces out there za kuja na kueducate watu, kwa sababu so far nimeona kadhaa and I'm very grateful that wame volunteer and stuff like that, but there's a lot to be done.
watazungumza.
Yes, a lot to be done.
Naam, shukran sana Adila, bila shaka Adila Said for making time kwa wazo nzuri ya kuja nayo bila shaka ya kuanzisha tu hili jukwaa la vijana ambapo tutakuwa tukiangazia masuala tofauti tofauti kila Jumamosi inshallah, kusaidiana tu ili tuweze kusaidiana, tusaidie future generation inshallah, ambao ni vijana, bila kuwakashifu, ni kuwaelekeza tu inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Natumai kuwa kila Jumamosi you will take your time kama mzazi kuhakikisha kuwa unaungana nasi. Mimi ni Ramla Abdi na niko ndani ya studio na Adila Said. Utaungana nasi ili kuangalia maswala tofauti tofauti ambayo yanaathiri vijana in this generation. Bila shaka lazima tufike tamati ya kipindi hivi sasa. Mukhtasari wa habari unafuata naye Samira Galoro.
Look around yourself.